Na mtazamaji, wakisema kwamba kila kifo huacha alama, basi ni hivi kwamba maswali yanaendelea kuibuliwa kuhusu mazingira ya ajali na kifo chake mbunge wa zamani wa Lugari Cyrus Jirongo aliyefariki wakati wa ajali ya barabarani mapema mwezi huu. Familia na wanasiasa wameonyesha kutoridhishwa kwao na ukonokono katika kutoa majibu sahihi, yani vipi ajali hiyo ilitokea. Haya mtazamaji, yamejiri wakati wa ibada ya wafu ya mwenda zake katika kanisa la Sitam Valley Road hapa jijini Nairobi. Sylvia Kathoni alihudhuria.
Understand where we
Ibada ya kumbukumbu ya mbunge wa zama wa Lugari Cyrus Jirongo iliwaleta pamoja wanafamilia, viongozi wa kisiasa na waombolezaji kutoka sehemu mbalimbali za nchi kukumbuka maisha ya mwanasiasa aliyekuwa na ushawishi mpana katika siasa na biashara.
My heart feels deaf. People are apologetic everywhere, but I don't understand why. It's like they see something that we don't.
Katika simulizi zilizowagusa wengi, mmoja wa wake zake alieleza nyakati za mwisho walizokaa pamoja, akisema ni kumbukumbu ambazo familia itaendelea kuwa nazo hata wanapoendelea kutafuta majibu kuhusu kilichotokea.
At 3 o'clock, 3:20, I saw his call, but when I picked, it was not him. Someone asked me if I knew the owner of the phone, and I told him, yeah, that's my husband. I asked where he is, if I could speak to him, but they told me that he's been involved in an accident.
Vigogo wa siasa waliohudhuria akiwemo kinara wa chama cha PLP Martha Karua alisema Jirongo aliwahi kueleza wasiwasi kuhusu usalama wake, kauli ambayo sasa imeongeza maswali kuhusu mazingira ya ajali na kifo chake.
Cyrus had concerns about his safety. He was actually making arrangements to better secure himself. This accident came before that time. So those questions will linger. But for now, we stand with the family.
It does not presume guilt on anyone to have that investigation. And I offer to buy the torch, Khaniri, in that respect. Because the truth is important. And the truth is not presumption of guilt on anyone.
The greatest honor we can bestow upon this man is to fight for what he fought for most, Luhya unity, the unity of the Mulembe nation. And in so doing, we must rise above our petty politics. We must remember the words of Abraham Lincoln, who said, though we are politicians, we are not enemies, we are competitors.
Jirongo alifariki alfajiri ya tarehe 13 Disemba mwaka huu kufuatia ajali ya barabarani katika barabara ya Nairobi Nakuru. Polisi wanasema uchunguzi kuhusu ajali hiyo unaendelea, huku familia na marafiki wakisema bado wanafuatilia ufafanuzi kamili wa tukio hilo. Ibada ya leo ni sehemu ya ratiba ya mazishi ya mwenda zake Cyrus Jirongo, huku familia ikithibitisha kuwa atazikwa tarehe 30 Disemba.
Na mtazamaji, tunasema makiwa kwa jamaa.